Siku za hivi karibuni kumeibuka mtindo ya baadhi ya wamiliki wa vyombo vya moto wakiwa madereva kufunga ving'ora na kimulimuli kinyume cha utaratibu. Tunaelewa kabisa katika sheria zetu za usalama barabarani, gari au pikipiki ni vyombo vya moto vinavyotumika barabarani, na kwa umuhimu wake ving'ora hufungwa kwa mujibu wa sheria katika vyombo hivyo. Hivyo basi kwa mtu yoyote ambaye atafunga king'ora au kimulimuli kinyume na utaratibu, huyo kuanzia leo gari lake litakamatwa na kuchukuliwa hatua kali kabisa kwa kufanya matendo ambayo hayaruhusiwi barabarani. Magari ya dharura pekee yakiwemo ambulance, fire, magari ya polisi pamoja na yale magari yanayoongoza misafara viongozi, hayo ndio yataruhusiwa kufunga vimulimuli na ving'ora, vimulimuli pamoja na ving'ora. Kinyume cha hapo, mtu yoyote ambaye atakuwa anafanya kitendo hicho cha kufunga king'ora au kimulimuli atachukuliwa hatua kali, ikiwemo kupigwa faini, kushtakiwa, lakini kabla hapo atatakiwa kuking'oa au kukiondoa king'ora chake. Sasa nichukue fursa hii kuwataka wote wale ambao wamefunga ving'ora, vimulimuli kinyume cha utaratibu kuviondoa wenyewe mara moja kuanzia leo hii, kwa sababu baada ya tangazo hili operation kali nchi nzima itaendelea, na nawaagiza ma RTO wote, wakuu wa usalama barabarani, wakuu wa usalama wa wilaya na vikosi vyote vya polisi kuyakamata na kuyazuia magari yote ambayo yamefungwa ving'ora na vimulimuli kinyume cha utaratibu. Na baada hapo huyo mmiliki na dereva gari apelekwe polisi ashtakiwe, na kabla hajaachiwa gari lake hakikisha kwamba limeng'olewa kimulimuli hicho mara moja. Lakini alkadhalika ni kosa kisheria kwa magari kuongezwa taa zenye mwanga mkali. Tumeona baadhi ya magari yanafungwa taa au spotlight kinyume na utaratibu wa mtengenezaji wa gari hilo. Spotlight na mataa mengine yote ambayo hayaruhusiwi au hayakuwekwa na mtengenezaji wa gari hilo, hatuyapi nafasi jeshi la polisi. Tutakamata magari yenye taa za ziada na baadaye tutaleta polisi na tutaziondoa taa hizo, na wamiliki vile vile watachukuliwa hatua. Sambamba na taa, lakini tunaona sasa hivi barabarani baadhi ya magari yamefungwa stika au yamewekwa stika katika taa zao, taa za mbele na taa za nyuma, kwa nia ya kubadilisha mwanga wa taa, na wenyewe hizo stika ziondolewe sasa hivi kuanzia muda huu, iwe imefungwa nyuma au mbele. Kuna watu wameweka stika nyekundu, wengine stika za bluu kwenye headlight, na mwisho wa siku gari ikitembea huwezi kujua inakwenda mbele au inarudi nyuma. Au wameweka stika kule nyuma kiasi kwamba gari ikifunga breki huwezi kuona kwamba gari imefunga breki au la. Kwa hiyo magari yote ambayo yana taa za namna hiyo ziondolewe, vinginevyo na yenyewe yatakumbwa katika msako huu ambao tutaanzisha sasa hivi. Juzi juzi katika hatua nyingine tulizungumza na wenzetu wa shirika la viwango Tanzania TBS pamoja na watengenezaji dealers wa namba za magari kuhusiana na mtindo mpya wa kuweka namba zilizoongezwa ukubwa wake, ile font size, huko mitaani tumezoea kuziita 3D. Baada ya kuongea na watu wa TBS wametuambia kwamba namba hizo haziruhusiwi na kamwe hawajatoa specification za namba za 3D katika sheria za nchi yetu. Na tulipoenda kwa watengenezaji waliokuwa authorized juu ya kutengeneza namba hizo, wamesema wao hawatengenezi, isipokuwa huko mitaani wako watoto na vijana na vijiwe ambavyo wanatengeneza namba za 3D. Kuanzia sasa na leo, yoyote ambaye gari yake imefungwa namba za 3D aziondoe mwenyewe, aweke namba ambazo alipatiwa kwa mamlaka kule ya TRA na yule na authorized dealer ambaye alikata namba hiyo na kumruhusu kufunga namba ambayo ni halali kisheria. Namba zenye 3D hazitakiwi na hazipaswi kuwepo, na ambayo tutamkamata ameweka namba iliyoongezwa size 3D hatumpi nafasi. Namba zile zinasababisha kamera zetu za madeni na za usalama barabarani zishindwe kukamata vizuri, lakini hata muonekano wake hauwezi kuiona vizuri mpaka gari isogee karibu. Lakini alkadhalika kuna engo au kuna sehemu ukisimama huwezi kuisoma vizuri namba ile ya 3D. Kwa hiyo 3D ni marufuku, na wale ambao wanazitengeneza na kuzitembeza Ni marufuku kutembeza namba za 3D kwa sababu tuna imani na wenyewe pia watajihusisha na uhalifu wa aina nyingine kwa kuwatengenezea watu namba za namna hiyo.